Ni kutoka visiwani Zanzibar, ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars kikiwa kinawasili hapa visiwani Zanzibar. Lengo ni kuja kucheza mchezo wa kirafiki, mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya kesho tarehe 27 ya mwezi wa 12. Ni mchezo mahususi kwa ajili ya ufunguzi wa uwanja mpya, uwanja wa taifa wa Amani Stadium kutoka hapa visiwani Zanzibar. Kikosi cha Taifa Stars ama Kilimanjaro Stars kikiwasili na kusheheni na baadhi ya wachezaji mbalimbali wanaoweza kucheza katika vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Na kama unavyotazama ni kikosi kilichosheheni wachezaji wa kimataifa, wale ambao wanaocheza nje ya mipaka ya Tanzania na wale ambao wanaocheza ndani ya taifa la Tanzania. Kibu Dennis Prosper kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi, Wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walioweza kuwasili hapa visiwani Zanzibar. Kwa haraka zaidi ni kusomee kwa wachezaji ambao walioitwa kwenye kikosi hiki cha Kilimanjaro Stars ambao kitaenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanzibar Heroes. Zanzibar Heroes ni mastaa wanaotokea katika kisiwa cha Zanzibar, lakini pia ukumbuke kwamba wapo wengine wanaokipiga katika vilabu kutoka huku Tanzania bara. Ni wachezaji walioweza kuitwa kwenye kikosi cha Kilimanjaro Stars kwa nafasi ya golini, ama ni magolikipa watatu. Golikipa Kwesi Kawawa kutoka klabu ya Karlsland ya Sweden pamoja na Beno David Kakolanya kutoka klabu ya Singida Fountain Gate, lakini pia Aishi Salum Manula kutoka klabu ya Simba. Kwa upande wa mabeki, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka klabu ya Dar es Salaam Young African na Dickson Job kutoka klabu ya Dar es Salaam Young African, Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC, Nickson Kibabage Dar es Salaam Young African, Israeli Patrick Mwenda Wekundu wa Msimbazi Simba, Adam Kasa kutoka klabu ya IFK Hainang Sweden na Zion Chebe Nditi kutoka klabu ya Aldershot Town kutoka pale England, lakini vile vile Mark John kutoka Kingston FC kutoka Australia, Miano Danilo kutoka Vilena CF ya Spain na Mohamed Hussein Shabalala kutoka klabu ya Simba. Adolf Bitegeko ni upande wa viungo kutoka klabu ya Vancouver kutoka Iceland, Yusuf Kagoma Singida Fountain Gate, Roberto Yohana kutoka Fafa Athletics ya Scotland, Mzamiru Yasin Selemba kutoka klabu ya Simba, Edwin Balua kutoka Tanzania Prison na Said Hamis kutoka Jenistov ya UB ya Serbia pamoja na Tylin Alakiha kutoka klabu ya Wealdstone ya England pamoja na Sospeter Bajana kutoka klabu ya Azam FC. Abdul Suleiman Sopu kwa upande wa washambuliaji kutoka klabu ya Azam pamoja na Abdul Chasambi kutoka klabu ya Mtibwa, Simon Msuva mchezaji huru ambaye siku za hivi karibuni ameweza kuvunja mkataba na klabu yake ya JS Kabylie kutoka kule nchini Algeria. Kibu Dennis Prosper naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walioweza kuwasili hapa visiwani Zanzibar. Ni kikosi kizuri kweli kweli. Ni mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya kesho katika dimba la Amani Stadium. Huu utakuwa ni mchezo mahususi kwa ajili ya uvunguzi wa uwanja huu mpya, na kiukweli hapa visiwani Zanzibar ni uwanja mzuri kweli kweli, uwanja wenye kuvutia, na ukumbuke kwamba sasa hivi kumekuwa na zile sintofahamu kubadilishwa kwa makundi na timu ambazo zilizoweza kushiriki katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Ni timu mbalimbali, Mlandege wakiwakilisha Group A, Azam FC wakiliwakilisha Group A, Chipukizi United URA kundi A na kundi B Jamhuri na Simba Sports Club, Singida Fountain Gate APR na kundi C ni KVZ, Dar es Salaam Young African, Vitalo pamoja na Bandari. Na mchezo ambao unaenda kuchezwa kwa upande wa siku za hivi karibuni ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri kweli kweli, utaenda kuwakutanisha hawa si wengine ni kikosi cha Mlandege na Azam. Mchezo utaenda kuchezwa tarehe 28. Lakini kikosi cha Zanzibar Heroes ambao walioweza kuitwa ni Ahmed Ali Ibrahim Abdallah kutoka Singida, Yakubu Suleiman JKU, na kwa upande wa defenders mabeki Adeyun Saleh kutoka Dodoma Jiji, Abdallah Said ni Mlandege, Abdul Malik Adam Namungo, Mukrim Isa Singida Fountain Gate, Ibrahim Hamad Yanga, Baraka Mtuhi Mashujaa, Suweidi Juma JKU. Na kwa upande wa washambuliaji ni Mateo Anton Mtibwa Sugar, Maabad Maulidi kutoka Coastal Union, Abdul Nasir Asa kutoka Mashujaa na Ibrahim Hilika Zimamoto, Saif Karihe kutoka klabu ya Mtibwa Sugar na Mohamed Musa kutoka klabu ya Simba. Kwa upande wa viungo ni Suleiman Ame Zimamoto, Ishaka Saidi KMKM, Hassan Nasr JKT na Shehani Ibrahim Yanga, Faisal Salum Azam, Nasr Sheha KMKM, Suleiman Saleh Chipukizi, Abdul Aziz UN Attach, Mohamed Yahya KVZ, Mudathir Yahya kutoka Yanga na Khalid Habibu Singida Fountain Gate, Hassan Cheda Mashujaa, Khalfin Hamud ni kutoka Mascout. Hiko ndio kikosi cha upande wa Zanzibar Heroes ambao wataenda kuitupa karatao ya kwanza kwenye mchezo wa ufunguzi. Hapa ni mastaa kutoka Tanzania bara na mastaa kutoka wa upande wa Tanzania ama visiwani Zanzibar. Huku ni Kilimanjaro Stars, huko ni Zanzibar Heroes. Ni mchezo utakuwa ni mchezo wa aina yake, lakini sintofahamu nyingine, hii ni surprise iliyosheheni kwelikweli kwa upande wa Zanzibari. Ni kama vile wameweza kutoa shangwe zito kwelikweli kwa upande wa wachezaji kutoka huko Tanzania bara. Lakini mchezaji ambaye aliyeweza kuvutiwa na baadhi ya wananchi kutoka hapa visiwani Zanzibar ni Kibu Denis Prosper pamoja na golikipa Tanzania One Aishi Salum Manula. Kiukweli watu wameweza kuwashangilia kwa moyo mmoja, ni kama vile wameona nyota ya lulu kuwepo hapa visiwani Zanzibar. Kibu Denis hii itakuwa ni mara yake ya pili kuja hapa visiwani Zanzibar tangu pale alipoweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, msitu wa mwitu, msitu wa mwitu, msitu mzito. Hiyo ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Ink Media, tunahakikisha stori zote kutoka hapa visiwani Zanzibar utazipata kuelekea kwa ufunguzi wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Kombe litaenda kuanza Disemba 28 mwezi mwaka 2023. Ink Media tumeweza kuweka kambi hapa kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Mpekuzi.com, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ.